Ya kwanza ukiangalia umri wa Asamele na mimi age zinaendana. Alafu mimi nimetengenezwa kwa ajili ya kupigana. Na ni bondia ambao nimetengenezwa kwa muda mrefu na Mafia Boxing. Kwa hiyo mimi nilimtaka mimi mwenyewe yule Asamele.
Ah, yani wewe ulimtaka yani.
Nilimtaka mimi mwenyewe kwa ajili ya kurejesha heshima ambayo ilikuwa imepotea hapo awali. Na nikapewa. Nikapewa Asamele. Nadhani Watanzania wengi walikuwa hawaamini na hawakubaliani kwamba naweza nikafanya kitu chochote, kwamba naweza, yani walikuwa waamini kwamba naweza nikampiga yule Asamele.
Walikuwa waamini.
Lakini mimi niliwaaminisha na kuambia kwamba ili wapate mfano mzuri wa kumuona Asamele akipigwa wajitokeze siku ya fight. Nadhani waliona na tulimwadabisha vizuri tu na alipigika. Nadhani game zake zote alizocheza hapa Tanzania hapo nyuma, mliona mabondia ambao alicheza nao walitoka na majeraha sana, walipigwa sana. Lakini fight iliyopita ile yeye ndo alipigika sana. Alipiga sana na mpaka akaenda chini kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo heshima ikawa imerejea. Maana wengi walikuwa wana doubt kwamba Frank hawezi kumpiga, Frank ni underdog, bora angepewa fulani. Lakini nikamwambia mimi nimetengenezwa kwa ajili ya kupigana. Yule ni bondia wa kawaida, ni bondia ambao anaweza ananipa njia mimi kupita kwenda mbali international. Lakini sasa kama nitamuogopa Asamele, wengi mnamkimbia Asamele. Hapa si mnampa jina tu Tanzania, afu mimi ni bondia wa kawaida, ni yule ni bondia wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi
Na wengi walikuwa kama wanamuogopa ogopa yani.
wengi na wengi walikuwa wanamkimbia,
Na sababu.